Hello and you're watching VEUSHLY TV, and leo niko na msanii hapa, I'm very sure mkiona sura yake mshamjua ni Dazlah. Takuwa napiga story naye and kindly keep watching. Mambo, uko aje?
Poa sana, niko fiti na wewe?
Niko poa, maybe unaendelea aje wewe kama msanii so far?
Naendelea vizuri kama unavyoona, nimeachia dundo jipya ambayo inaitwa Kamata, nimefanya na Benzema. So naendelea vizuri kabisa, na unavyoniona mimi ni mzima buheri wa afya, si unajua
Eh, nakuona. Na this round umeamua ni kukamata, maybe tunakamata nini specifically juu tumeona wengine wanasema huu mwaka ni wa kuforce, lakini umeamua huu mwaka ni wa kukamata.
Chochote kukamata, chochote kile ambacho unaona una uwezo unacho kukamata, basi unakamata, unajua ya.
Tunakamata nini? Kwa ile mwenye hajaelewa ile nyimbo inahusu nini kabisa kukamata?
Okay, nyimbo ile inaongelea jinsi ya kama uko katika mahusiano, jinsi mpenzi wako amekukamata na mapenzi ambayo mupo ama yale mahusiano ambayo mupo. Ni wimbo wa mapenzi ambao unaashiria kuwa watu wanapendana sana kiasi cha kuwa hadi mmoja ameamua kufunguka jinsi gani anampenda mpenzi wake. Unaona ya.
Na hii nyimbo tunaona umeshirikisha Benzema na mafans wanahisi kuna kitu tofauti yenye umetoa kwa hii nyimbo. Nini specifically yenye umetoa tofauti kwa hii nyimbo yenye imeleta mvuto kabisa?
Yeah. I think kitu ambacho kimefanya wimbo uonekane ni tofauti ni kwamba nimeonyesha ni kiasi gani ama jinsi gani mimi nimegrow kimuziki. Ukilinganisha na muziki yangu ya nyuma, muziki yangu ya kitambo, ukisikiza muziki huu wewe mwenyewe utaona ama utasikia ni jinsi gani Dazlah amegrow katika uimbaji wake, katika muonekano wake, katika yani mimi mwenyewe yani personally venye niko, yani ukiniangalia utajua huyu amegrow. So muziki unasema kila kitu, na ukiangalia video yenyewe pia inaonyesha kila kitu. Yeah.
Na pia tunaona mafans kuna wengine wana comment kwamba kwa hii nyimbo like umetoa ile Dazlah original, ile Dazlah mwenye hana ubongo mwingi, like ina ishara kwamba umekuja ile Dazlah tofauti kiasi ama Dazlah wa aina gani hivi?
Yeah. Mi nadhani ni wimbo mzuri ambao hauna sababu ya mtu anaweza kuuponda ama kusema kwamba Dazlah umechemsha, Dazlah umefanya hivi. I think nimeonyesha uwezo wangu mimi kama mimi, na producer pia ameplay part yake, na ukiangalia director pia ameplay part yake. So ni kitu kizuri. Unaona, so kila mtu atakayesikia, atakayeona video lazima atatoa comment nzuri kupitia ngoma hiyo.
Na kama venye umesema video ilidrop jana na tunaona inatembea vizuri sana. Maybe kwa kifupi utuelezee iligharamia pesa ngapi video juu tunaona ni video ingine kali sana.
Video tuligharamika sana, na ukiangalia kama mimi, wacha niseme kweli, mimi wakati na shoot video sihitaji kujua gharama video inagharimu pesa ngapi. Management ndio inajua bwana, hapa tunawekeza pesa ngapi, hapa tunafanya vipi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sifai kuwa na stress. So sifai kutoa stress bwana, unajua ngoma bwana haihitaji milioni ama ngoma bwana tunahitaji milioni na nusu ili tuweze kufanikisha hili jambo, hapana. Lakini kwa muonekano wa video venye imekwenda, venye tumeenda Nairobi kushoot, venye tumespend, tumetumia hela ya maana sana.
Kama ngapi approximately? 1M inafika
Almost.
almost.
Yeah.
Hivyo naambiwa wasanii wengine watafute pesa.
Bidii tu, unajua fanya ule, mimi siku zote huambia watu usitaki kujiumiza ukiona Dazlah amefanya kitu kikubwa wakati wewe hauna uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama kile. Hapana, unaweza fanya ile uwezo ambao uko nayo ili kesho na wewe pia unaweza kuja ukafungiwa kufanya kitu kikubwa. Kwa sababu mimi si kuanza tu kwamba nafanya video kubwa kubwa. Hapana, nilianza pole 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 mpaka nimefikia hapo sasa hivi. Na video inayofuata next ndio mambo baya sasa. Achana na hii, ilikuwa kidogo tunajaribu testing ya.
Naanza. Na kuna pia wanaohisi kwamba hii video ilishutiwa mwaka jana kwa sababu tumeona tumetoa audio juzi na some days tu umetoa video. Maybe ni ukweli ama ilifanya tu ni management imefanya tu kwa haraka huu mwaka.
Hapana, sisi hatufanyi vitu kwa haraka. Sisi ni watu ambao tuna mipangilio na ni watu ambao tunapenda kufanya vitu na mipangilio ili tuweze kwenda sawa. Na ni video ambazo nilishoot mwaka jana, lakini tunaziachilia katika mwaka huu kwa kulingana na mipangilio ambayo tulikuwa tumepanga.
Kitambo.
Na mbona uliamua kutoa hizo audio na video wakati tu karibu karibu hivyo? Juu tunaona wasanii wengine wanatoa audio sahi na inaweza kata 2 years ndio watoe video. Mbona uliamua kutoa tu sahi audio na ukae tu one week tu video?
Kwa sababu ndio mipango ya management walitaka hivyo, na mimi sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku tukiangalia mziki ni mzuri na mashabiki wanahitaji mziki mzuri. Kama mziki mzuri wamepata, kwani tusiwape video nzuri wakati video pia iko? Haina haja tuwaeke, kwa sababu kitu kipo tayari, basi tunawapatia. Yeah.
Na tunaona pia umeanza na collabo mwaka. Maybe to expect collabo ngapi ama to expect EP, album na maybe na nani nani ako kwa list hii mwaka kutoa collabo na wewe?
Mi ni mtu wa surprise. Unaona hata collabo na Benzema watu wengi walikuwa bado hawakuwa wanajua kama nafanya nini, natoa collabo na Benzema. So mi ni mtu wa surprise, siwezi sema kwamba niko na collabo nyingine nitatoa nimefanya na mtu fulani na mtu fulani, lakini kenye naweza waambia tu mashabiki kwamba ngoma zipo nyingi na collabo zipo nyingi, singles zipo nyingi na video zipo. Yeah.
Kwanza ulihisi aje kufanya collabo na Benzema? Ulipata wakati mgumu pengine wakati wa kushoot ama wakati wa kurecord?
Hapana, Benzema ni mtu smart sana na nakumbuka alipotumia ngoma na meneja Sofa, mara hiyo hiyo yeye akakubali, akasema bwana, angalia mi napita nayo kwa sababu ni ngoma kali, DAZLA ameimba vizuri na beat ni kali, mbona nisipite nayo? So akarekodi mara hiyo hiyo, akatuma, tukasikiza, akamalizia na ndo ngoma ile limeisha. Pia wakati wa video pia tukusumbuana, alikuja location, tukashoot video, we had fun. Yeah.
Na uhusiano wako na yeye ikoaje? Maybe ilikuwa mara ya kwanza kuongea juu ya hii video, audio ama before?
Okay, kusema la kweli mimi Benzema hapo mwanzo siku hakuwa mshikaji wangu kwa sababu alikuwa ni msanii tu ambaye namkubali ni nini, lakini sana sana Benzema ana mawasiliano na meneja wangu. So meneja wangu akaja na wazo, hii ngoma ni kali, lakini ngoma mtu fulani hapa atakaa, unaona. So ikawa yeye mwenyewe hajatuambia, akaniambia nisubirini mtaona, ushaona. So akapiga michakato yake akafight mpaka Benzema akarekodi, ndo akaja akatusikizisha ngoma. Vipi mnasikiaje? Da, niliposikia ni Benzema amekaa pale ameua sana yani. Nikamwambia angalia hii tunaenda nayo, na ndio hivyo.
Na kuna wasanii pia haswa wa pwani, kuna upepo wenye umekuja sahii, tunaona wasanii wengi wa pwani sana wanafanya kolabo na wasanii wa hawa bango wa cultural songs, hawa bango kina Manu Bias, Ricky Melodies.
Yeah.
Na wewe binafsi hatuje kuona ukifanya kolabo na hawa wasanii. Maybe kuna huo mpango ama nini yenye inakufanya maybe usifanye kolabo na wao?
Kitu chingine unajua kolabo hazipangwi. Kolabo nzuri ama tuseme hit song ambayo inafanywa na wasanii wawili huwaga hazipangwi. Mimi naamini hivyo. Mnakutana, mnaingia studio, mnarekodi. Kama hivyo mimi sikuwa nimepanga nitafanya kolabo na Benzema, lakini manager mwenyewe, ushanielewa, akaja na wazo, bwana mimi kuna msanii fulani hapa akiingia itaweza, na hakuniambia ni msanii gani, lakini alivyorekodi, alivyorudisha ngoma ikawa kali, then ndio hivyo. So kolabo hazipangwi. Ikitokea kolabo na msanii wa bango ama wa muziki wa aina yoyote ile nitafanya, kwa sababu mimi nimefanya I think na msanii pia wa taarab, nimefanya na Isha Mashauzi ambao ngoma haijatoka, ni msanii wa taarab. So mimi muziki wote mimi nafanya na msanii wote, sibagui msanii. Bora tu awe ni msanii mzuri, awe ni msanii ambaye tutashirikiana katika kusukuma mziki. Mwisho wa siku mwisho wa siku tunatakiwa tushikane na tusukume mziki wetu mbele. Yep.
Maybe ni msanii gani wa bango ama wa cultural songs wenye umetamani kufanya kazi na yeye?
Sijafikiria, lakini wasanii wapo wengi, ikitokea basi itafanyika, lakini sijakaa nikafikiria labda kufanya na msanii wa bango la nini.
Bana.
Nasema kweli. Umeelewa? Si ati sipendi huo mziki, napenda huo mziki, lakini haijakuja kwenye akili yangu kwamba nitafanya na msanii wa bango ngoma, lakini ikitokea inafanyika.
Mbona je, lakini mafans wanasema like kule TikTok especially Mijikenda wana support sana hizo nyimbo za watu wa bango na msanii. Mbona wewe like unaona ugumu sana?
Sijasema naona ugumu. Nimesema haikuwa kwenye mawazo yangu, haipo kwenye mawazo yangu, lakini kama ikitokea nitafanya kama nilivyofanya na Benzema, kwa sababu ni kitu haikuwa kwenye akili yangu, lakini manager akaunganisha ikafanyika. So we are here na wacha tuone itakuwaje.
DAZLA kama DAZLA sasa tunaona like management huwa inasema mara mingi huwa inasema management huwa unakuja ujio wako mpya, wanasema unakuja alafu hakuna kitu tunaona, unaenda unanyamaza, wanasema tena unakuja. Maybe sasa hivi venye umetoa nyimbo mpya ina maana kuwa like una prove mafans kuwa umekuja completely ama bado umekuja alafu utarudi tungoje ngoje tena?
Siji nikaenda.
Waga mimi nikija basi naacha alama ambayo hakuna mtu anaweza iziba. Umeelewa? Ndio maana leo hii nimetoa ngoma na ni ngoma kubwa na ni ngoma kila mtu ameielewa. So katika mziki lazima tuelewe, msanii lazima arudi studio apike mziki ambao wewe shabiki ukiusikia unajua kweli msanii ameitendea haki. Hakuamka tu akakurupuka. Ningekuwa nataka kutoa mangoma hivyo ningetoa ngoma kila siku. Kwa sababu si nikuja tu na kurekodi, lakini mimi siingi studio tu na kurekodi. Mimi naingia studio na kurekodi hit song. Na kurekodi ngoma ambayo itakuwa ni ngoma tofauti na ngoma ambayo itapendwa na kila mtu. Hivyo ndio waga mimi nafanya. Sio mtu wa kuamka eti bwana mimi ninamzuka naingia studio tayari, producer piga beat, hapana. Sifanyagi kazi hivyo. Unaona, hata producer pia, producer wangu Shirko mwenyewe anajua. Anajua DAZLA si mtu wa kupelekwa hivyo. DAZLA ni mtu ambaye anataka hit, lazima tutulie, tumakinike, tupige dongo. Hivyo huwa ndo tunafanyaga kazi. Na ndio maana ni ngoma zangu zote hata zile hazijatoka sasa nikikuwekea utafreeze. Lakini wacha polepole twende tu.
Okay, tunazingojea ama tunaweza sikiza after hapa to freeze. Na maybe mafans wa expect nini from wewe?
We expect more. Kama mnavyojua mimi waga siwaangushi na I have a lot of surprise. Kama mnavyojua muziki, performances, yani vitu vyote nimewapangia. 2024 ni mwaka wetu. Ila cha kikubwa zaidi ni kwamba mimi lengo langu ama lengo la timu yetu nzima Shirko Media ni kuleta heshima nyumbani. So kuleta heshima nyumbani lazima tukae vizuri, tufanye mziki mzuri, tuumize kichwa na ndio maana hatukurupuki, hatuamki tukasema bwana tuachie ngoma, hapana. Tunaangalia hii ngoma tunaachia itafika wapi, ama hii ngoma italenga watu gani, ama hii ngoma inatupeleka sehemu gani kulingana na malengo yetu. Yep.
Na niko na swali la mwisho na swali langu ni tete, sijui kama uko ready kujibu.
Uliza tu, haina shida.
Kuna wanaosema kwamba T-Hits ndo alifanya wewe kusikika. Maybe uko na majibu gani?
Hiyo siwezi kataa.
Na wanataka kurudi.
Hakuna mtu ambaye hajui kama T ana mchango mkubwa kwangu. So tuseme yes, na wala sijai kupinga hata siku moja. Yeah.
Na plan za kurudi maybe?
Hapana, siwezi rudi. Ni uongo. Labda mbeleni tukijaliwa kufanya kazi tutafanya kazi. Labda kama atakuja Shirko Media aungane na Shirko wafanye kazi, sawa, haina shida. Yeah.
Maybe tuambie changamoto zenye unapitia wewe kama msanii so far.
Zipo nyingi changamoto, lakini mimi sipendi kuongelea changamoto sana. Kwa sababu mimi naamini katika kila kitu changamoto zipo. Nikisema nianze kuongelea changamoto zangu katika mziki, basi najua kuna mwenzangu na changamoto zaidi. Ila cha msingi waga mimi nazipuuzia na kuendelea na kazi yangu. Yeah.
Na tukiangalia wasanii wengine kwanza kama nchi jirani wa Tanzania, tunaona kitambo like msanii atoe nyimbo tunaona anafanya showbiz, anatoa makiki manini, lakini huku pwani ni ngumu sana kuona kitu kama hiyo. Maybe ni nini yenye inafanya msifanye stuff kama hizo, ama ni kujiamini pengine?
Okay, mimi sijawahi kaa nikafanya kiki, lakini naamini waga kiki zinanifuata zenyewe. I think kama mnanijua vizuri, katika msanii ambaye ashaongelewa sana, ashapigwa vita sana, huenda ikawa ni mimi hapa Mombasa. Lakini sijawahi hata siku moja kukaa nikavunjika morali. So vitu kama hivyo waga vinatokea na watu wanaongea, vinafika kwenye media, mashabiki wanavisikia. So sijawahi kaa nikatengeza kiki kwa sababu pia naamini katika mziki wangu unajisukuma wenyewe. Timu yangu pia ina nguvu ya kusukuma mziki. So hatujawahi kaa tukafikiria kuhusu kiki hata siku moja. So ni vitu ambavyo vinakuja tu vyenyewe vinatokea na ndio hivyo vinaenda.
Na maybe tukimalizia, utuambie nini yenye inafanya wasanii haswa wa pwani like ni ngumu sana kupanda juu kama wasanii wengine, haswa wale wa kitambo.
Wasanii wengine kivipi? Yani kupanda juu kivipi?
Ile kukaa kwa game.
Kukaa kwa game. Kukaa kwa game siwezi ongelea wasanii wengine. Mi naona tu wapo sawa, tupo sawa. Tupambane. Cha msingi unajua tusiangalie nani anakaa, nani anashuka, ama nani yupo ama nani hayupo. Cha msingi ukiona mwenzako ametoa dundo na ni kali, msupport. Unajua mwisho wa siku unaweza kuwa msanii wa sasa. Unaona, lakini msanii wa kitambo nikaja nikapiga dongo na ndo likaiti. Kwa sababu mimi sikudanganyi, mimi ni msanii wa kitambo, lakini mpaka leo nikija nikigonga show lazima utakubali na nyimbo yangu utasikia watu wanaimba mwanzo mpaka mwisho, nyimbo zote tena, sio moja. So mziki ni hivyo, haimaanishi nani amekuja, nani amekuwepo ama nani anakuja. Ni Mtu akitoa kazi unamsaidia, una push, una share ili na yeye pia aweze kwenda, na kama yupo ama kama alikuwepo pia mna share ili mziki uweze kwenda.
Tukimalizia, maybe ongea na mafans na pia waambie wa subscribe kwa channel zetu.
Mi sina mengi ila ningependa kutoa shukurani kwa mashabiki wangu kwa sababu kama sio nyinyi basi mimi leo nisingekuwa hapa na nisingekuwa nafanya muziki. So muendelee kunisupport muziki wangu, na kama mnavyojua mimi siku zote waga nasema tangu naanza muziki kwamba heshima yangu ni kuleta heshima, lengo langu ni kuleta heshima nyumbani. Lakini siwezi leta heshima nikiwa peke yangu, mpaka support yenu, mpaka upendo wenu, mpaka nguvu zenu pia. So endeleeni kunisupport. Nimeachia ngoma mpya ambayo inaitwa Kamata, nimefanya na Benzema, ni ngoma kali sana, ngoma nzuri, ni ngoma ambayo ina uwezo mkubwa kutambulisha sanaa yetu ya Kenya. So ningeomba musupport ili mziki uweze kufika mbali, kwa sababu hii ni nyimbo ambayo inaweza kuleta heshima hata pia East Africa nzima. So katika kila kona pembe ya dunia, support msanii wako, na mimi niko hapa kwa ajili yenu, mimi kwa ajili yenu, na nia yangu ni kuwapatia nyinyi burudani. So nawapenda sana na nawajali sana.
So thank you so much for watching this video and let's meet next time. Bye.